Ya sadaka yako na madhabahu juu ya maisha yako, kwa sababu hauwezi ukajua uhusiano uliopo kati ya sadaka unayoitoa kwenye madhabahu kama hautaijua madhabahu inataka sadaka ya aina gani, ili ubarikiwe wewe, ili uponywe, ili ufunguliwe, ili uinuliwe. Madhabahu inataka sadaka ya aina gani? Si kila sadaka unatoa madhabahuni Mungu anahitaji, na badala yake sadaka zile ambazo umezitoa
Badala ya kuwa baraka zimekuwa ni laana. Na mwisho watu wa Mungu tumeendelea kudumaa, na makanisa tunafikiri tunapeleka watu mbinguni, kumbe yamekuwa ni mabehewa ya kupeleka watu jehanamu. Yaani haya makanisa yamekuwa kama mabehewa tu ya kuwapeleka watu jehanamu, kwa sababu hakuna madhabahu iliyo salama, haipo. Mtajua tu, na Mungu atusaidie sana. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya kwanza. Ziko aina kama tatu ambazo Mungu amenisaidia kuzipata, lakini pia unaweza ukawa nazo na zingine ambazo wewe mwenyewe Mungu anaweza akujalia kuzielewa, na si lazima sana zikafanana, lakini acha niseme ambazo Mungu amenipa kusema mbele ya uso wako. Ya kwanza, madhabahu ni ofisi ambayo Mungu au shetani hukutana na viongozi wa zile madhabahu na kuwapa maagizo, cha kwanza, au maelekezo, cha pili, au majibu ya maombi yao, na pengine adhabu ikiwa wamemkosea mwenye madhabahu. Yaani hapa madhabahuni, madhabahu ni ofisi ambayo Mungu au shetani, kwa sababu Mungu ana madhabahu, shetani ana madhabahu. Kwa hiyo kama madhabahu ni ofisi mahali Mungu anapoketi, kama ni madhabahu, hapo ndipo anapoachilia maagizo yake. Yakitolewa madhabahuni maagizo, Mungu huwa anasemea madhabahuni, anatoa maagizo ya nini kifanyike, anatoa maonyo ya nini msifanye. Ni madhabahu. Madhabahu ikisema, maana yake ni Mungu amesema, kama ni upande wa Mungu. Lakini upande wa shetani nao wanaelewa walio upande wa zile madhabahu, kwa sababu nako pia kuna makuhani wake, kuna miungu yake, lakini pia kuna wafuasi wake ambao wafuasi wameenea kila kona, kila mahali, na wanatekeleza maagizo waliopewa na ile madhabahu ya upande wa pili. Lakini pia upande wa Mungu wetu aliye hai, nako pia tunapokea maagizo anayoyaachilia kwenye madhabahu, anaachilia maelekezo kwenye madhabahu, lakini pia anajibu maombi ya watu. Na ndio maana unasikia shuhuda za watu mbalimbali wanaosema, mimi Mungu amenibariki kwenye hii madhabahu, Mungu amenifungua kwenye hii madhabahu, Mungu ameniponya kwenye hii madhabahu, Mungu amefungua tumbo la uzao kwenye hii madhabahu. Kwa nini? Na baraka nyingi ambazo Mungu anaziachilia kwenye madhabahu. Kila mmoja anaweza kapokea kwa kadri anavyohitaji, lakini hawezi kapokea mahali popote isipokuwa anapokelea madhabahuni. Kwa hiyo madhabahu pia ni eneo ambalo linaachilia majibu ya watu, lakini pia madhabahu ni eneo ambalo linapokea maombi ya watu na mahitaji ya watu. Ni madhabahuni. Si kila mahali unaweza kupeleka mahitaji yako na yakapokelewa. Tunasemea habari ya madhabahuni kwa sababu mambo ya kiroho hayawezi kutatuliwa nje na madhabahu. Mambo ya kiroho. Mambo ya kimwili haina shida. Nenda kwenye vyombo vya mamlaka, sehemu yoyote ile utapata ufumbuzi wa jambo lako. Kama unataka haki, nenda mahakamani. Kama unataka afya, nenda hospitalini. Kama unataka elimu, nenda shuleni. Lakini kwa mambo ya kiroho ufumbuzi wake unapatikana madhabahu. Haleluya. Ufumbuzi wa mambo ya kiroho unapatikana madhabahu. Na ndio maana hata ukienda hospitali wakiona mambo mengine wanakuambia hivi, huna mchungaji,
huna sali wapi? Wakiona unasali kama wewe ni Mkristo, wanakuambia omba maombi kwa kuhani wako. Kwa nini? Wanasema pamoja na kwamba sisi huku tunafanya ya kwetu ya mwilini, lakini tunahitaji nguvu ya rohoni itende kazi kwa huyu mgonjwa. Na nguvu ya rohoni ikitenda kazi, unaona afya yule mtu inarejea. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu imehusishwa kutengeneza uponyaji wa yule mtu. Kwa hiyo madhabahu inatoa maagizo, inatoa maelekezo, Lakini pia inapokea maombi na inaachilia majibu ya watu. Lakini wakati huo huo madhabahu inaachilia adhabu. Pale ambapo waliopewa maagizo wakaenda kinyume na maagizo yake, hapa Mungu huwa hana msamaha, anaachilia adhabu. Kwa hiyo anaweza akaachilia adhabu kwa mtu mmoja au kwa jumuiya au ni kwa kanisa au ni kwa taifa, kwa sababu madhabahu ni madhabahu. Hata kama ni taifa lina madhabahu ya kwake, iwe ni mkoa una madhabahu, iwe ni wilaya ina madhabahu, iwe ni jimbo lako lina madhabahu, iwe ni ukoo wenu una madhabahu. Yaani hakika hakuna kitu kisichokuwa na madhabahu, hakipo, hakipo. Kwa hiyo inategemea tu ni madhabahu ipi inayoongoza taifa la kwako, au ni madhabahu ipi inayoongoza mkoa wa kwako, au ni madhabahu ipi inaongoza kanisa lako au jimbo lako au ushirika wa kwako, na pengine familia ya kwenu ni madhabahu ipi. Sasa mambo yote haya unakuta ndani ya kanisa kunakuwa kuna mvutano mkubwa wa kiimani, kwa sababu kuna mvutano wa kimadhabahu. Ni madhabahu nyingi zitakuwa zina operate mazingira yale, maana huenda zisifanane, inayoongoza eneo lakini pia inaongoza kanisa, inayoongoza familia na inayoongoza jimbo, inayoongoza taifa, inayoongoza mkoa. Unakuta ni madhabahu ziko za namna mbalimbali. Sasa kwa namna hiyo unakuta kuna ugumu sana wa mambo kufanyika yakaenda namna Mungu anavyotaka yaende, kwa sababu kuna mambo ya kiroho yanahitaji yafanyike madhabahuni. Sasa zile madhabahu zikiwa zinakinzana, unakuta iko ya nuruni, iko ya gizani, na zote zinataka kila mmoja tawale. Ndio hapo sasa unaona wale wanaoongozwa wanakuwa hawaelewi washike wapi, waende wapi, wafanye nini, kwa sababu kunakuwa kuna ukinzani mkubwa wa nguvu za kimadhabahu. Tunakoelekea tutaona vita ya kimadhabahu, mtaielewa tu. Haleluya.
Amen.
Vita ya kimadhabahu mtaielewa kwa nini nazungumza haya. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Katika tafsiri ya kwanza anasema, lakini pia yani ofisi hii hutumika pia kusikiliza mahitaji yao na kuyapatia majawabu. Angalia kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo utaona wakati Adam na Eva walipokuwa kwenye ile bustani, bustani ya Eden, utaona namna Mungu alikuwa na utaratibu wake wa kuwatembelea kila wakati. Ile sura ya 3 na mstari wa 8. Lakini hakuwatembelea tu kwenye bustani ya Eden. Ile ilikuwa ni madhabahu ya kwake, mahali alipo akifika anafanya mazungumzo nao. Na sisi leo mahali pekee pa kufanya mazungumzo na Mungu ni kwenye madhabahu. Na ndio maana wengine ambao wamefanikiwa hata kwenye nyumba wanazoishi wamejenga mahali kwamba hii ndio madhabahu ya familia yetu. Kama ni amejenga chumba fulani katika nyumba yake, yani huko ukienda utakuta kuna nyaraka zote za kiibada ziko lile eneo. Na ukifika lile eneo ametengeneza na kimadhabahu chake kwamba hili eneo ndiko nakoenda kwa Mungu wangu, na kama ni sadaka yake huwa anaiachilia mahali hapo. Kwa nini? Ametengeneza madhabahu ya kwake. Kwa sababu kutengeneza madhabahu yako sio kosa. Waulize kina Yakobo, kina Ibrahimu, kila mara aliambiwa kanitengenezee madhabahu. Sasa kama uliambiwa tengeneza madhabahu, kwa nini wewe utengeneze madhabahu ya kwako na Mungu wako? Haleluya. Mstari wa 8 anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha katika miti yote bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Sasa hii ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuwatembelea kila wakati. Lakini bahati mbaya siku hiyo ameenda kawakuta watu kwenye madhabahu ya Bwana hawapo. Tuwe tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili inasema hivi: ni mahali maalum ambapo sadaka hutolewa ili kukumbusha mambo maalum kutoka kwa Mungu. Tafsiri ya pili inasema, kumbuka hapa tunazungumza habari ya tafsiri ya madhabahu, na mada yetu nasema ufahamu uhusiano uliopo kati ya madhabahu na sadaka unayoitoa. Sasa ili ujue umuhimu wa madhabahu, uelewe kwanza unaposema madhabahu unamaanisha nini.
Kwa hiyo maana nyingine ya neno madhabahu ni mahali maalum ambapo sadaka hutolewa ili kukumbusha mambo maalum kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Mwanzo 35. Kitabu cha Mwanzo 35 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika shida yote, katika njia yote niliyoiendea. Halafu nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Lakini acha tuishie kwanza hapo. Unaona sadaka ambayo inafanya kazi. Kwa tafsiri ya pili ni mahali maalum ambapo sadaka hutolewa ili kukumbusha mambo maalum. Sasa angalia Yakobo, kama mtakumbuka, wakati alivyopora baraka za mzaliwa wa kwanza kwa kaka yake Esau. Esau wakati anatafuta namna ya kumuua akakimbilia kwenda kwa mjomba wake Laban. Lakini maombi ya njiani, wakati anasafiri, kuna mahali alifika akachoka, akaamua kujilaza. Eneo anasema Luzu, liliitwa Luzu. Alipojilaza akachukua mawe kama 12 akajilaza. Ghafla akaona kama kuna ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Halafu akasema bila shaka mahali hapa ndio lango la mbinguni. Halafu akasema mahali hapa hapataitwa tena Luzu, bali pataitwa Betheli. Kwa hiyo lile eneo akasema mahali hapa ndio langoni. Akasema kama Bwana atanitunza nikaenda safari yangu nikarudi salama, nitamtolea Mungu fungu la 10 mahali hapa. Mungu akamsafirisha akampeleka na huko alikokuwa akamkumbusha, akamwambia sasa ondoka upanda Betheli, ukakae huko ukamfanyie Mungu madhabahu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni vizuri sana pia kila mtu ukaelewa madhabahu yako inapaswa iwe wapi. Kumbe kuna uwezekano si kila mahali panapaswa wewe kujenga madhabahu yako. Narudia tena, kwa mujibu wa mstari huu wa kitabu cha Mwanzo 35, inawezekana kabisa si kila mahali panastahili wewe kuabudu. Haleluya! Si kila mahali, ila kuna mahali ambapo Mungu amepachagua, na hauwezi ukajua ni mahali gani Mungu amepachagua ili wewe kuabudu, utoe sadaka yako, umjengee Mungu madhabahu, kama hauna uhusiano wa karibu na Mungu, kukusikizisha sauti yake na kukupa maelekezo, kukupa maagizo ya nini ufanye, ni ngumu sana. Sana sana utabaki na mazoea na utaratibu na mapokeo, ukiamini kwamba sisi huwa tunaabudu namna hii, huwa tunafanya namna hii, lakini si katika maelekezo ambayo Mungu ameachilia kutoka kwenye madhabahu yake. Kwa sababu angalia, Yakobo alikuwa na watu nyumbani mwake, lakini watu waliokuwa nao kumbe walikuwa wana miungu. Ndio maana anawaambia sasa tunapanda kwenda Betheli. Kwa hiyo ninachowaombeni miongoni mwetu ninyi nyote, yeyote aliye na miungu ya kwake aiondoe, aliye na pete aiondoe. Na ndio maana watu nakuta wana miungu ya namna mbalimbali. Wanajiuliza hivi, mimi najua pete kwenye mikono huwa tunavaa ile ya ndoa, lakini unakuta mtu amevaa pete mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Sasa unajiuliza, hizi pete ni kweli pete tu kwa ajili ya pete au zina maana nyingine katika ulimwengu wa kiroho? Sasa ukija kwenye mstari huu anasema wako watu ambao hata zile pete zao waliziondoa. Kwa nini? Kwa sababu hazikuwa pete za kawaida, zilikuwa ni pete ambazo Kwa mwilini zinaonekana ni pete, lakini rohoni zina miungu yake ambazo zilikuwa hazipatani na madhabahu ya Mungu. Na hivyo ili Yakobo ajenge madhabahu sahihi ya Mungu, ni lazima zile pete ziondoke, zile nguo ziondoke, pamoja na ile miungu iondoke. Ndipo sasa akajenge madhabahu ya Bwana na huko amtolee sadaka. Na ili Mungu aweze kuwapokea na kuwasikiliza, ni lazima vitu vyote hivi viondoke kwanza, kwa sababu ni baadhi ya vitu ambavyo vinatia unajisi katika madhabahu ya Bwana na kufanya uso wa Mungu aufiche na asiwasikilize waombao katika madhabahu husika. Nasema na mtu mahali hapa. Haleluya. Kuna mahali Mungu anataka tufikishe
watu wa Mungu. Tafsiri ya tatu. Tafsiri ya tatu ni daraja toka duniani kwenda mbinguni, na sadaka ndiyo chombo cha usafiri kubeba haja zetu kwa Mungu ili kupata majibu yake. Narudia, madhabahu ni daraja toka duniani kwenda mbinguni, na sadaka ndiyo chombo cha usafiri kubeba haja zetu kwa Mungu ili kupata majibu yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Yeye hajafika bado mbinguni, yeye hajafika bado, lakini sadaka yake imefika tayari. Na ilipofika kule, haikufika tu sadaka peke yake, ilifika pamoja na familia ya Kornelio. Lakini sio tu na familia yake, na wale wote aliokuwa akiwaombea. Maana amesema pamoja na watu wengi walikuwa akiwapa sadaka zake, walikuwa wanufaika na zile sadaka. Kwa hiyo zile sadaka zilikuwa zimebeba mahitaji si tu ya Kornelio peke yake, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima ya lile eneo. Na ndio maana akaambiwa aagize watu wawili waende kwa mtume, kwa Simon Petro. Yeye analo jambo la kumwambia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake nini? Madhabahu sasa inatengeneza mazingira ya kuachilia majawabu ya kile Kornelio alikuwa anakiomba au sadaka zake alikuwa anazitoa madhabahuni. Kwa hiyo Mungu sasa anaamua kujifunua, aachilie majawabu ya kile ambacho mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anafanya kwenye madhabahu. Alikuwa anafanya kwa imani kubwa, lakini kwa sababu imani ilikuwa na hakika, alikuwa na hakika ndiyo. Sasa anataka Mungu ayadhihirishe hayo mambo mwilini. Sasa ili yawe mwilini, sasa ndipo anaona mtume muombe Petro aje sasa akwambie nini yakupasayo kufanya. Mwana kondoo ameshinda. Haleluya. Ngoja nikupe hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, mstari wa 17, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita, wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humu? Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Haya, hebu twende mstari ule wa 26. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na watu au na mtu aliye wa mataifa.
Lingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kornelio akampa maono aliyoyaota katika mazingira yale. Lakini mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Ndipo Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kumtenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema na ya ama kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Sasa anasema nini? Petro alikuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Nataka niseme hivi, sadaka ni daraja. Angalia sasa, nini kimeshuka kwa familia ya Kornelio au kwa jamii ya Kornelio? Ni kwa sababu sadaka yake aliyoitoa kwenye madhabahu imeenda mpaka mbinguni, na Mungu ametengeneza mazingira sasa ya kuachilia majawabu kwa kupitia mtumishi wake Petro. Wewe tangu uanze kutoa sadaka umewahi kupata majibu? Inategemea sadaka unayoitoa ina uhusiano gani kati yako na madhabahu yako. Na je, hiyo sadaka unayoitoa madhabahu yako inaipokeaje? Mungu aliye madhabahuni, sadaka unayoitoa anaionaje? Sadaka ya Kornelio Mungu aliipokea vizuri na alifurahia na akaachilia majawabu. Unaona, hata kama walikuwa ni wa mataifa wa mbali. Simoni anasema kiukweli mimi sikupaswa nifike hata huko kwa sababu ninyi ni najisi, lakini Mungu amenionya, amesema nisite ninyi ni najisi. Kwa nini? Kwa sababu kwa sadaka mnayoitoa, yani inafuta unajisi wa namna yoyote. Kwa hiyo sadaka ya kwako unayoitoa huwa inafuta makosa yote, huwa inafuta uharibifu wowote. Sadaka yako huwa inaondoa uharibifu. Bwana asifiwe sana. Bado dakika 4, naomba tusimame. Leo tumetembea kwenye tafsiri ya madhabahu, lakini tunatamani mpaka Ijumaa tuone tunafika wapi. Haleluya. Na nikukaribishe mtazamaji wetu mahali ulipo, usiache kufuatilia ile somo, kwa sababu mwisho wa siku tutaona sadaka ambazo Mungu anazikataa na namna gani zinavyoharibu madhabahu. Na kwa taarifa yako nikwambie, madhabahu nyingi duniani, si tu Tanzania, duniani madhabahu nyingi zimekufa, zimepoteza uhai wake. Na nini kimesababisha madhabahu nyingi zife? Ni sadaka zinazotolewa madhabahuni, kwa sababu sadaka nyingi katika hizo si salama, ni sadaka ambazo zimejaa makafara. Nyingi katika hizo ni sadaka ambazo ni chafu, nyingi katika hizo. Na kwa kuwa sasa madhabahu nyingi na waombaji hawana muda wa kuombea sadaka ambazo zinatolewa madhabahuni, kuvunja zile roho za ambazo zimeambatanishwa na sadaka zile. Kwa hiyo sasa madhabahu nyingi zimefika mahali zimefilisika au zimekufa. Na nikwambie, na madhabahu yoyote ikifa ya Mungu aliye hai, maana yake ni kwamba uwe na hakika iko madhabahu nyingine pale inayosimama, inapokea uhai, inapata nguvu. Maana yake madhabahu ya shetani itapata nguvu katika kanisa hilo. Usije kusema madhabahu ya shetani kwenye kanisa haiwezi kusimama. Inasimama vizuri kabisa. Na si kwamba itakuzuia usiabudu, utaabudu. Na jina la Yesu utalitaja vizuri. Ukitaka kujua, wakawaulize watu wa Pergamo, ambao Mungu anasema anajua ya kwamba mahali mlipo ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Lakini walikuwa wanafanya ibada zao, lakini ibada walikuwa wanafanyia wapi? Kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo hata sadaka walikuwa wanatoa.
Maombi yalikuwa yanafanya, mahubiri yalikuwa yanafanyika, watu walikuwa wanaimba na kwaya vizuri kabisa, lakini mambo yote hayo yalikuwa yanafanyia wapi? Kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo kumbe hiyo haimzuii shetani kusimamisha madhabahu ndani ya kanisa la kwako, wala haimsumbui. Kwa hiyo tutaona tunapoendelea na fundisho hili, tuone madhabahu za makanisa yetu au makanisa yetu tulionayo ziko hai kiasi gani mpaka sasa. Asante. Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu,
Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa,
karibu,
karibu Yesu
mahali,
mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa.
Tunakuja mbele zako Useme na mioyo yetu, tunasema nawe Bwana mahali hapa, karibu,
Yes. Karibu Yesu
moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu, moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu, moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
Hebu chukua muda wa dakika chache kwenda mbele za Bwana. Na wewe unayefuatia kwa njia ya mtandao mahali popote ulipo, kama ni miongoni mwa wanaotamani kuona mabadiliko ndani ya kanisa, wanaotamani kukombolewa, wanaotamani kujenga madhabahu ya Bwana, madhabahu iliyo hai, madhabahu isiyonajisika, madhabahu inayopokea sadaka zilizo salama. Hebu tuende mbele za Bwana Mungu aliye hai, tuombe toba na rehema, kwa sababu najua ziko sadaka ambazo zimeachiliwa kwenye madhabahu, aidha tumetoa sisi wenyewe au kuna wengine tunaoabudu pamoja nao kwenye madhabahu zetu wameendelea kutoa sadaka zilizo najisi, na hizo zimeendelea kuleta uharibifu ndani ya madhabahu, na hivyo kukwamisha watu wengi kukuona au kupokea majibu yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameficha uso wake, lakini kwa njia ya toba, na pengine Mungu anaweza akatutazama tena akatuhurumia tena. Ndio maana kwenye ile Isaya amesema, basi jitakaseni, ondoweni uovu wenu wote. Nasi tunatamani asubuhi ya leo tusogee mbele za Bwana, tuondoe uovu wa namna yoyote ulioko kwetu, uliopo kwenye madhabahu, uliopo kwenye sadaka ama kwenye vyanzo vya mapato. Tuombe toba kwa Bwana na tuondole unajisi wa namna yoyote, ili kutengeneza uhusiano wa karibu kati yetu na Bwana Mungu aliye hai, ili kupata uhakika wa kupokea majawabu ya maisha yetu kwa kadri ya haja ya mioyo yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasogea mbele zako asubuhi ya leo e Bwana, nikisema asante hata kwa ajili ya mwanzo huu ambao Mungu umeufanya kwetu siku ya leo.
Baba, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu wa mamlaka, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wa utawala, wewe ni Mungu okoaye, wewe ni Mungu usameheaye, kutufutia makosa, unaweza kutufutia uovu mahali ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, mahali ambapo tumekengeuka, mahali ambapo Bwana hatukwenda sawa na mapenzi yako.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema, ambaye umeona vema umtumie kulitazamisha kanisa la leo, kulitazamisha kanisa la leo Baba, bila kujali dhehebu, bila kujali ushirika. Baba, unajaribu kutazamisha kanisa, lakini pia kumtazamisha mwanadamu awaye yote ya kwamba anapaswa kuwa na madhabahu iliyo salama, anapaswa kuwa na madhabahu iliyo salama, ambayo hiyo Baba inatokana na wewe, kwa sababu madhabahu nyingine yoyote Baba ni ya yule mwovu shetani, na hakuna madhabahu iliyo salama kama si ya kwako Bwana Yesu.
Tuna kila sababu ya kunyenyekea mbele zako. Tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo Mungu tulikuhudhurisha kwenye madhabahu nyingine pasipo kujua, tuna kila sababu ya kuanguka kwako na kuomba rehema kwa damu ya Yesu.
Ee Mungu, katika jina la Yesu Baba, yamkini sisi ni miongoni mwa wale ambao tunaabudu kwenye madhabahu Baba iliyojawa na sadaka za makafara. Hata kama Mungu tunakutolea sadaka za nyingi kiasi gani, Baba, ni sadaka za kupendeza kwa macho yetu Baba, zimenona Baba, tunaona ya kwamba zinapendeza. Yamkini Mungu ni sadaka kweli ni njema, hazina ulemavu, lakini kumbe zimejaa makafara, kwa sababu inategemea Baba na vyanzo vya mapato.
Baba, tunapata wapi sadaka za jinsi hii? Na kwa njia hiyo, e Bwana, unaugua moyoni unapoona kanisa limebadilisha matumizi yake. Baba, kanisa lako limebadilishwa, e Bwana, matumizi ya kwake na kazi yake Mungu imebadilishwa, kwa sababu madhabahu yako imepoteza uwezo, imepoteza nguvu, imekufa, na hivyo madhabahu shetani Baba imesimama. Na ndio maana unaona leo tabia za duniani Baba zimeingia makanisani. Baba, tunaona tabia mbaya, roho za uzinzi, roho za ushirikina, roho za uchawi, roho za uongo, roho za magomvi, roho za fitina Baba ziko makanisani. Kwa nini? Ni kwa sababu madhabahu ya shetani imesimama kila mahali, imesimama kila eneo. Nasi Mungu tunatamani kwa njia ya toba Baba, tunaomba ukatusamehe, ukaturehemu e Bwana. Warehemu viongozi wa makanisa, wako maaskofu, wako wachungaji, wako wainjilisti, wako wazee wa kanisa, wako washirika Baba, kila mmoja kwa namna ya kwake, kwa sababu tumefika mahali tumelinajisi kanisa lako, tumeinajisi madhabahu yako katika jina la Yesu. Kama ni kwa ngazi ya kanisa na kwa ngazi ya taifa Baba, tunaomba toba kwa ajili ya watawala. Yamkini nao wanatumikia madhabahu ambayo Kristo Yesu ungetamani isimame, ili katika hiyo iweze kuliongoza taifa, iongoze kanisa, iongoze nchi, iongoze watu wake, ili pasiwe na vita ya kimadhabahu katika taifa, bali Kristo Yesu simama wewe, simamisha madhabahu ya mwana kondoo e Bwana, kwa damu ya Yesu, ili waombao ndani yake waunganishwe na madhabahu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, ili kutengeneza amani ya taifa na kuleta matokeo yaliyo mazuri katika taifa, na watu wote waishi kwa amani na kutuondolea uhalifu wa namna mbalimbali. Maana tunaona Baba kama taifa linapambana na uvutaji wa madawa ya kulevya, wanapambana na makundi ya machangudoa, wanapambana na wezi na majambazi, wanapambana e Bwana na uhalifu namna mbalimbali, lakini Bwana vita hii imekosa majibu ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu iko madhabahu inafanya kazi katika taifa. Nasi leo asubuhi ya leo tunasogea mbele za uso wako Baba, katika jina la Yesu tunakuomba hiyo madhabahu iliyosimamishwa inayotengeneza uhalifu, iliyosimamishwa inayotengeneza mabinti kwa machangudoa, iliyosimamishwa inayotengeneza vijana wa kiume kwa mashoga, iliyosimamishwa inayotengeneza mabinti kwa wasagaji, iliyosimamishwa inayotengeneza watu kwa wachawi na washirikina, iliyosimamishwa inayotengeneza watu kwa walevi. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaomba toba kwa ajili ya taifa, tunaomba toba kwa ajili ya taifa. Na kwa njia hiyo Baba tunamwinua kiongozi wa taifa letu, mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, e Bwana, kwenye kiti chako cha enzi, ili asimamapo mahali hapo, kwa kuwa yeye ndio lango la taifa hili, anayetuwakilisha katika ulimwengu wa kiroho kwenye kiti chako cha enzi Baba, kutuletea mambo ya mbinguni katika ulimwengu e Bwana, na kutupelekea mambo yetu kama Watanzania Baba kwenye kiti chako cha enzi. E Mungu, tunambeba mama yetu na kumkabidhi kwenye madhabahu yako Baba, madhabahu iliyo hai, isiyoharibiwa, isiyonajisika, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukampe maono mapya, ukampe mtazamo mpya, ukampe upawa, ukampe uwezo namna ya kuliongoza taifa. Tena si tu kuliongoza katika mwili, bali Mungu mjalie neema ya kuliongoza katika roho, na wote walio chini yake Baba wapate kumwelewa, wapate kutafsiri Baba maono na maelekezo ya kiongozi wetu, kwa sababu si yeye bali ni wewe Mungu ndiye unayemtuma, unayemwelekeza, kwa sababu umesema kwenye madhabahu Baba ndipo unapotoa maelekezo yako kwa kiongozi wa ile madhabahu. Na madhabahu ya Tanzania Baba ni mama yetu ndiyo kiongozi. Nasi Mungu tunaamini ya kwamba maelekezo yoyote, maagizo yoyote ya kitaifa Bwana Yesu tunayaachilia kwa mama yetu. Nasi Mungu tupe neema ya kuyapokea Baba, tukayafanyie kazi kuleta matokeo mazuri na maendeleo mazuri na kutunza amani ya taifa na kutengeneza furaha katika nchi yetu ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ambayo Mungu unaendelea kuiachilia. Nasi Mungu tunatamani kuona mpaka mwisho wa somo hili Baba, tuone mabadiliko katika taifa na kuwapunguzia kazi jeshi la polisi kupambana na uhalifu, eti kwa sababu kuna makundi ya panyarodi yameenea kila kona, kila mahali. Lakini yote ni kwa sababu iko madhabahu mahali inayotengeneza uhalifu, iko madhabahu mahali inayotengeneza nguvu za giza. Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba tunapeleka neno la Bwana ambalo ni kama nyundo inayopasua mawe vipande vipande. Baba, tunapasua hizo madhabahu za ule mwovu shetani kwa damu ya Yesu.
Tunaziangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunazibomoa hizo madhabahu za shetani katika ngazi ya taifa, iwe ni ngazi ya mkoa, iwe ni ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, hata kwenye makanisa yetu, iwe ni ngazi ya jimbo, ngazi ya wilaya, ngazi ya shirika. Baba, katika maeneo yote tunapeleka moto wa Roho Mtakatifu kuangusha kila madhabahu za yule mwovu kwa nguvu ya damu ya Yesu na kusimamisha madhabahu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai, ili iweze kusimama na kutengeneza amani katika kila jimbo, katika kila kanisa, kila ushirika, e Bwana, na kuleta amani na yale matokeo ambayo Mungu anatarajia kuyaona ndani ya kanisa. Baba, sasa uanze kuyaona, badala ya kuona machafuko, uone amani, uone upendo, uone ushirikiano katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako pamoja na wasikilizaji wetu. Mungu, nawakabidhi mikononi mwako wanapoendelea kutafakari haya, wape neema ya kutafakari kupitia Roho Mtakatifu, na ukawajalie hiyo neema, e Bwana, na zaidi ya yote kwa njia ya toba. Baba, sasa peleka majawabu ya watu wako, kila mwenye haja na wewe Baba, na ukamjulishe Baba, na ukamsaidie wenye haja ya uponyaji. Baba, asubuhi ya leo naomba ukatamke neno kwao, uwape uponyaji wao, uwape uzima wao. Wengine haja ya kuinuliwa kiuchumi. Baba, asubuhi ya leo naomba ukabariki kazi zao, kabariki biashara zao katika jina la Yesu, ili maadamu madhabahu yako Baba imekubali jambo hili lifanyike kwenye hii madhabahu, bila shaka Baba ni madhabahu ambayo umeikubali ya kwamba ina uwezo wa kubariki watu wengine. Baba, ina uwezo wa kuinua watu wengine. Baba, ina uwezo wa kupeleka majibu kwa watu wengine ambao Bwana unatamani kupeleka majibu yao. Bwana Yesu, kupitia hii madhabahu sasa achilia majibu ya kila moja kwa namna Mungu ambavyo ameendelea kulia na kuomba mbele za uso wako. Yamkini kuna vitu vingi vimenyamaza, vimekuwa ni giza kwake, haoni chochote, lakini kwa njia ya madhabahu yako ya Tabata Moravian, Baba, iwe ni chombo muhimu kwa ajili yake kumsogezea majibu ya mahitaji yake, e Bwana, katika mwili na katika roho, na kwa njia ya madhabahu hii, e Bwana Baba, naomba sasa ukazidi kujidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu kuanzia sasa Baba na hata milele, katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele kanisa la Bwana.
Amen.
Sasa ni muda wa kumtolea Mungu sadaka. Ni muda wa kumtolea Mungu sadaka. Kwa kuwa tunajifunza habari ya madhabahu na uhusiano uliopo kati ya sadaka na madhabahu yako. Sasa wewe utaendelea kutafakari habari ya sadaka unayoitoa na madhabahu unayoitumikia. Haleluya.
Amen.
Na wewe mtazamaji, mahali ulipo, tunakukaribisha, toa sadaka kwa Bwana Mungu wako. Maadamu moyo wako unakusukuma kufanya hivyo, waweza kufanya. Naye Mungu yuko tayari kuipokea sadaka yako na Mungu ataibariki. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya sadaka za watumishi wako ambazo wananuia kutolea sasa kama sehemu ya shukrani yao kwako. Mungu, naomba ukaipokee. Na unapoipokea madhabahuni kwako, tunaamini Mungu imetokana na vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo viko vilivyo halali na visivyo halali. Lakini Mwokozi, natamani madhabahu yako iliyosaidia watu wako hao kupata vipato, Baba, naomba ukabariki na ukazidi kuwainua. Lakini zile madhabahu ambazo zipo kinyume na wewe, sadaka inayokuja madhabahuni kwako Baba, naomba ukaitakasa na kuiponya, ukavunje miungu yake na madhabahu yake iliyo kinyume na makusudi yako, e Bwana, ili isilete uharibifu ndani ya madhabahu yako, bali ukaigeuze Baba na kuifanya kuwa sadaka njema mbele ya madhabahu yako, e Bwana, ili Mungu inapokuja madhabahuni kwako ikafanyike kuwa ni kijenzi cha kuimarisha madhabahu ya mwana kondoo, na hatimaye Bwana Yesu kuleta matokeo chanya katika maisha ya kanisa na maisha ya waabuduo ndani yake, na matokeo ya mtoaji, e Bwana. E Mungu akapate kuzipokea zile baraka zitokazo kwako kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na baraka hizi zote Baba na ziwe juu ya kila mmoja ambaye moyoni mwake amenuia Baba kukubariki kwa sadaka asubuhi ya leo, iwe anatoka njia ya mtandao ama yuko mahali hapa, baraka hizi Mwokozi na ziwe juu yake, na ukaibariki siku yake ya leo, ikiwa ni siku yetu ya 4 Baba ya mwezi huu wa 7. Baba ukatubarikie na ukabariki majira yake na ratiba zake zote za siku ya leo, kuanzia asubuhi hii e Bwana hata ratiba za jioni. Baba tukabarikiwe na wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu, na hatimaye Mungu tupe neema siku ya kesho tukutane mahali hapa kila moja Baba tukiliadhimisha jina lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Pokeeni baraka zake Mwenyezi Mungu ninyi nyote mnaomtegemea yeye.
Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na ukufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.